Vipi hali?
Burudani kabisa.
Kama unavyotuona kaka.
Ehe.
Tuko safi, tuko vizuri, so far so good.
Eh.
Klabu ya Yanga Afrika kwa majina inaitwa Kefa Chengula from Makete Aflandani, shabiki na mkereketo namba 1 wa Young Africa Sport Club, mabingwa mara 29, so far so good. Tunaenda kulichukua kombe la mara 30 mfululizo. Nataka niwaambie ndugu zangu, tarehe 20 mwezi wa 4 huu, ikitokea, kwa sababu hii mechi tumewakabidhi wazee na wazee mpaka saa hizi asilimia 99 wameshafanya kazi yao vizuri. Kilichobakia ni mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani kufanyaje, kukamilisha kazi yetu. Kwa mpaka hapa tulipofikia asilimia 99.9, maandalizi yetu yako vizuri, na leo tupo hapa makao makuu ya Young Africa Sport Club kuja kujimwambafai, kuja kuweka vizuri, kuja kuweka vitu sawa sawa, kwa sababu hapa tulipofikia ndugu yangu tunasema ni mbingu na ardhi, ni magugu na nini na ngano vimeanza kujitenga. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, tupo hapa kuhakikisha jambo letu linaenda kama tulivyolipanga. Hawa wenzetu saizi wanazungumza na huku tunazungumza. Nafikiri tarehe 20 ndo tutakata mzizi wa fitina, ndo tutajua nani giant wa nchi hii, nani mwenye maneno mengi, kwa sababu wenzetu saizi mpaka matokeo yetu sisi wanayafurahia wao. Yaani sisi tumetoka bila kufungana na Mamelodi, lakini cha kustajabisha wao ndo wamefurahia zaidi haya matokeo kuliko sisi. Kwa hiyo huyo ni mtoto nini, hata shuleni ndivyo inavyokuaga. Mtoto ambaye hana akili siku zote huwa anafurahia sana matokeo, huwa anacheka sana, anafurahia sana matokeo ya jirani yake au ya mtoto mwenzake anapokuwa ameferi. Kwa hiyo anahisi yeye na yule feri are the same, lakini haangalii matokeo yake yeye kwamba yanamfavor vipi kwa wenzake. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kaka, tarehe 20 mwezi wa 4 ni kiama. Tarehe 20, na mimi sitaki kuzungumza maneno mengi. Mpira ni dakika 90. Na nataka niwaambie mashabiki wa Yanga tusimalize maneno. Tusimalize nini? Tusimalize maneno. Mpira ni dakika 90. Tuende uwanjani tukiwa hatuna matokeo, hatujui kama linaloendelea kufanya nini, linaloendelea kutokea. So nataka niwaambie ndugu zangu, tuache maneno, tuache propaganda, tuende uwanjani tukashabikie nini? Tukashabikie klabu yetu.
Eh bana, sawa, tuweke stop pale pale bana. Bana, mnyama ameenda Zanzibar kwa ajili ya maandalizi. Kwenye rekodi haijawahi kutokea Yanga akafunga mara mbili na Simba, yaani raundi ya kwanza, raundi ya pili, au Simba akafunga mara mbili.
Ndio. Ndio.
Mlimfunga raundi ya kwanza chuma 5-1. Benchika anaandaa jeshi lake pale Zanzibar.
Nataka niwaambie kitu kimoja, na hapo ndo huwa mnanicharua sasa. Yaani hapa ndo huwa
Sogea mbele kidogo, eh.
mnasababisha nionekane kama na kichaa. Ndo huwa mnasababisha sasa nionekane sasa hapo ndo mnaambia nionekane kama ndo mzee wa fact, ndo mzee wa Google. Nawapa fact, nawapa Google. Kwa sababu mimi ndo mzee wa Google, na Google siku zote huwa inajitetea. Fact huwa inajitetea. Fact huwa haitetewi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kaka, ukiangalia kwenye msimu wa 2015-16 Yanga ilimpiga Simba nje ndani. Hii lazima niliweke sawa, msipotoshe. Kwa sababu mimi ndo mzee wa fact na hamwezi kupotosha kwenye hivi ni vyombo vikubwa. Lazima tuweke clear. 2016 17, 15 16 tumemfunga Simba 2-0 raundi ya kwanza. Raundi ya pili amekufa 2-0. Donald Ngoma, kama unakumbuka ile Hamis Tambwe goli la mkono tuliwapiga nje ndani.
Ah, lile la mkono.
So ni goli la mkono, lakini refa alifanyaje? Aliweka kati. Ni sasa ni sawa na sisi goli letu lililokataliwa kule South Africa.
Ah, kwa mlipenda.
Tumetupia goli clear kabisa, lakini refa amefanyaje? Amekataa. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunakubaliana na matokeo ya nani? Ya refa. Refa aliweka kati japokuwa lilikuwa nini? Ni goli la mkono Hamis Tambwe kama mnakumbuka, na waling'oa viti. So far so good, nataka niwaambie ndugu zangu, tarehe 20 tunataka tufanyaje? Tuwaonyeshe kwamba raundi ya kwanza hatukubahatisha. Raundi ya pili nataka niwaambie tunaenda kufunga goli moja. Goli hili moja cha nguruwe. Wameahidiwa nguruwe mpaka sasa hivi wameenda wameshindwa kwenda kuzichukua kule wapi kule. Waliahidiwa nguruwe. Kwa hiyo nataka niwaambie tarehe 20 tunawafunga kimoja cha nguruwe. Kimoja cha nguruwe goli moja, watoto 12. Kwa hiyo nataka niwaambie ni goli moja, na natabiri goli moja bila tarehe 20 tunawafunga moja tu. Yaani hilo moja nataka niwaambie maumivu yake mpaka 2025 26 ndio yatapona. Na kwa nataka
Sema Benchika bonge la kocha mama.
niliwaambia ndugu zangu, na mimi ni kwa bahati mbaya hizi media huwa kidogo huwa sipati nafasi kubwa ya kunani fanya nao interview.
Ana balaa. Mwagika leo, mwagika leo sasa.
Nataka nikwambie kitu kimoja, nataka niwamalizie. Niliwaambia wanaonijua watanijua hivyo kwa sababu nimewahi kuwaongea na nimewahi kuprovoke mbele yao. Niliwaambia hivi, Robertinho ni bora kuliko Benchika. I'm repeat again. Robertinho ni bora kuliko Benchika. Umeenda kuchukua nani? Umeenda kuchukua kocha wa Maluza, umeenda kumleta kwenye klabu bingwa. Guys, huku unataka makocha wa klabu bingwa. Tumeenda kumchukua Gamondi, amefundisha Mamelodi, amefundisha Belouizdad, amefundisha matimu makubwa makubwa ya Champions League. Umeenda kuchukua shirikisho mpaka saa hizi Benchika ni bingwa wa CAF Confederation. Kwa nataka nikwambie ndugu yangu, CAF Confederation na klabu bingwa ni mbingu na ardhi. So ndio maana mpaka saa hizi sisi chupu chupu tuingie nusu finali. Nataka niwaambie Benchika, ukishika nafasi ya pili Ukishika nafasi ya pili safari hii ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Ukishika nafasi ya pili, kwa sababu mpaka saa hizi nataka nikwambie kitu kimoja. Azam gari lao limekata breki. Amnipite again. Azam gari lao limefanyaje? Limekata breki. Kwa hiyo nataka niwaambie mpambane, muhakikishe nafasi ya tatu mmefanyaje? Mnaiwekea mizizi kama ilivyo nani. Lakini nafasi ya tatu yenyewe iko chupu chupu kwa sababu mpaka saa hizi Tanzania Prison anataka hiyo nafasi, kuna KMC anataka hiyo nafasi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, hapa tulipo ni mbingu na ardhi, ni kiama. Kwa hapa tulipofikia, mtetezi pekee, timu pekee ambao Watanzania na Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kwa ujumla wanaona clear inaenda kuchukua ubingwa ni Young Africa Sport Club. Bingwa mara 29, so far so good, tunaenda kuchukua mara 30. Jumapili, Jumamosi tukienda kuchukua pointi 3 rasmi nitaviita hivi vyombo vya habari kutangaza ubingwa rasmi. Jamani, ninaenda kutangaza ni ikitokea, japokuwa hatuendi na matokeo mfukoni, lakini ikitokea tumechukua pointi 3 rasmi nitaviita vyombo vya habari, nitatangaza rasmi kwamba Yanga ni bingwa back to back, na kuchukua kombe back to back kwa Yanga sio hoja kaka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga tangu ligi kuu Tanzania bara ianze mwaka 1965, Yanga Simba imechukua ubingwa back to back mara hizo mara mbili. Young Africa Sport Club wa kimataifa tumechukua ubingwa back to back mara hizo mara nne. Tukienda kuchukua safari ya tatu inakuwa mara ngapi? Mara tano mfululizo. Kama nataka rekodi, kama una muda naweza nikawatafsiria. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi tunaenda kuchukua huu ubingwa. Yaani hata kama tukifungwa na Simba, whatever takavyokuwa, hata kama tukifungwa na Simba, Yanga bingwa. Hata kama tukifungwa na Ihefu, Yanga bingwa. Hata kama tukifungwa na Lipuli ambayo ipo championship, Yanga bingwa. Whatever takavyokuwa. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja. Mkae kwa kutulia, muandae timu yenu msimu ujao, angalau mnaweza kumfanyaje?
Pale.
Mnaweza mkaambulia nafasi ya pili, lakini safari hii Yanga bingwa.
Sawa. Hivi pale kwa mnyama pale nani unaona angalau angalau. Mpaka mnawachukulia mnawabeza beza sana. Kwenye 7 yake ile. Ayubu, Kapombe, Shabalala, Inonga, pale wote wote pale.
Unajua watatu kwa ajili ya kunisaidia kwenye Mapinduzi Cup, kwa sababu kimataifa simuoni hata mmoja.
Nichukulie watatu basi, watatu tu.
Kwa ajili ya kwenda kunisaidia Mapinduzi Cup, namuona Chama anaweza kanisaidia Mapinduzi Cup hiyo. Chama anaweza kanisaidia kidogo kwa sababu wakina Aziz Ki lazima apumzike. Mapinduzi Cup Inonga anaweza kanisaidia kwa sababu lazima Ibra Bacca apumzike. Let's say wa kutafuta kweli. Kibu Denis, Ayub Black Lady, hao Mapinduzi Cup wanaweza kanisaidia, lakini kimataifa hata kwenye ligi na FA simuoni mchezaji mmoja hata mmoja wa klabu ya Simba hata wa kukaa kwenye benchi.
Kwenye ligi.
Amnipite again, mimi ndio mzee wa fact, nazungumza fact. Hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja kwenda kukata kwenye benchi. Clatous Chota Chama mpaka saa hizi mchezaji ambaye anategemewa Simba na anasema ndio tata wao, mpaka saa hizi ana magoli matatu, magoli yote matatu ni kwa ajili ya penalty. Saido Ntibazonkiza mwenye miaka 60 plus mpaka saa hizi ana magoli mawili yote ya penalty. Guys, unafananisha na Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye saa hizi ameshatengeneza gumzo Afrika nzima inamzungumza Stephane Aziz Ki. Pacome Zouzoua, guys, na hapa hii ni exclusive. Tarehe 20 rasmi mnyama atakuwepo pale, mzee wa kudribble, mzee wa run up, mzee wa kufanya wa kuchopoa atakuwepo pale Lupaso. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, mmekwisha.
Mmekwisha. Sasa basi. Sawa, mtumie sana Ahmed Ally. Tumalize. Ahmed Ally, semaji la CAF. Mpe maua yake.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ongea naye, mpe maua yake.
Ahmed Ally ni rafiki yangu mkubwa sana. Ni kakaangu mkubwa sana, na mngekuwa na muda ningeonyesha zile picha ambazo huwa tunapiga huko kwenye mastarehe yetu, kwenye mambo ya starehe starehe huko. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Jitahidi, na chat naye na picha naye.
Mnachat naye? Kabisa.
Ukitaka hata picha na kuonyesha jinsi huwa tunaangalia.
Basi sawa sawa sawa. Mtumie salamu.
Kwa nataka nikwambie hivi, siwezi kummaliza kwa sababu ni kaka yangu, huwa tunakutana, ni jamaa yangu. Kwa nataka nikwambie Ahmed Ally, ujitahidi msimu wa 2024 25 utengeneze timu vizuri, angalau unaweza ukashika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni nafasi yako msimu huu. Mwaka huu nafasi ya pili Azam, nafasi ya kwanza bingwa mtetezi mara 29 30, so far so good, unaenda kuchukua. Kwa Ahmed Ally, kaka, umeenda Zanzibar huko unapoteza muda wako bure. Yaani huko kama mnaenda kupoteza pesa na kutafuta si mastarehe sawa, au kwenda kupunga upepo sawa, kwa sababu kule ni bichi. Kama mmeenda kupunga upepo sawa, lakini kama mmeenda kujiandaa dhidi ya Young Africa Sport Club bingwa mara 29 na chupu chupu kuingia nusu finali msimu huu, mmeakanyaga. Nataka nikwambie hivi, ni mbingu na ardhi. Naitwa Kefa Chengula from Makete Fulani, ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala.
Bado bado bado.
Sema naye.
Benchika ushawahi kuchat naye?
Na nibenjika.
Benchika yeye?
Sasa mimi unajua mchezaji wa kocha ambaye anafundisha shirikisho mimi siwezi kuchati naye.
Basi.
Mimi na chati na makocha ambao wanafundisha Champions League peke yake.
Basi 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 tu. Peke yake.
Shirikisho umechukua umeenda huko huko amebaka, huko sio sehemu yake, sehemu yake yule ni shirikisho.
Basi.
Hata Simba wenyewe jamani guys, huyo kocha hawafai. Niliwaambia Robertinho as the best coach in East Africa na Afrika nzima na dunia. Robertinho ni kocha na nilimvulia, na katika watu ambao walifurahi kuondoka kwa Robertinho, mimi ni namba 1, namba 2 mashabiki wa Simba ambao walifurahia lile tendo. Lakini mimi nilifurahia kwa sababu yule kocha tangu aje hapa Tanzania, tangu atoke Uganda, atoke Rwanda, Akaenda Uganda, akaja Tanzania, hatujawahi kumfunga hata kwa bahati mbaya.
Basi tukapumzike sasa, kapumzike.
Tumekuja hapa Tanzania. Na tukwambia hivi, naitwa Kefa Chengula, back to back mpaka 2030 tutagana na Mama Samia Suluhu Hassan, anatoka madarakani na sisi tunachia kombe. Mchaka mchaka chinja, sisi ndio wa kimataifa. Kama mnabisha, mmesema Mo ni tajiri, JSM ni tajiri. Kama wewe yule bosi wako ni tajiri, achukue ubingwa safari hii. Nipo hapa na Mike hizi ni shahidi. Saluti.